Mapinduzi ya Zanzibar yalitokea mnamo mwaka 1964, lengo kubwa likiwa ni kumwondoa madarakani Sultani wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa hasa na Waarabu, na hatimaye kuweka uongozi mikononi mwa Waafrika wenyewe ambao ndio wengi visiwani humo kwa idadi ambayo ilikadiriwa kufikia 230,000 hivi kwenye bahari ya Hindi karibu na pwani ya Tanganyika. Usultani wa Zanzibar ulikuwa umepewa na Uingereza uhuru wake mnamo mwaka 1963. Waarabu walikuwa wakifanya utawala wao kwa kufanya uchaguzi, hasa katika kipindi hicho ambacho utawala wa kisultani kutoka Oman ulikuwa ukitawala Zanzibar. Chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichowakilisha hasa wa Afrika kilipoona kwamba bungeni kina viti vichache, ingawa kilipata asilimia 54 za kura katika uchaguzi wa Julai mnamo mwaka 1963, kilipatana na chama cha mrengo wa kushoto Umma Party tarehe 12 Januari 1964 asubuhi na mapema, jogoo anawika. Mwanachama mmoja wa ASP John Okello ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1937 na kufariki mnamo mwaka 1971 kutoka Uganda aliongoza wanamapinduzi 600 mpaka 800 hivi wa kisiwa kikuu cha Unguja kushinda polisi wa nchi na kuteka silaha zao. Halafu walielekea Zanzibar Town walipompindua Sultan Jamshid bin Abdullah na serikali yake. Kiongozi wa ASP Abeid Aman Karume asiyekuwa na msimamo mkali akawa rais wa kwanza wa nchi, na wanachama wa Umma Party walipewa nafasi serikalini. Kufikia Machi, Okello alikuwa ameshawekwa pembeni. Huyu ni yule ambaye aliongoza mapinduzi, John Okello. Mwezi Machi katika serikali ya Abeid Aman Karume akawa amewekwa pembeni, na haikuishia hapo. Mpaka kufikia Aprili kikosi chake ambacho alikuwa anakimiliki kikawa kimenyang'anywa silaha. Mwelekeo wa kikomunisti wa baadhi katika serikali mpya uliogopesha nchi za Magharibi. Kwa kuwa Zanzibar ilikuwa chini ya athari ya Uingereza, serikali yake iliandaa mipango kadhaa. Hata hivyo, hofu ya kuundwa serikali ya kikomunisti haikutimia kamwe, na kwa kuwa wananchi wa Uingereza na Marekani waliweza kuhama bila shida, mipango hiyo haikutekelezwa. Wakati huo nchi za kikomunisti za China, Ujerumani Mashariki na Umoja wa Kisovieti zilianzisha mahusiano ya kirafiki na serikali mpya ya Zanzibar kwa kuitambua rasmi. Karume alifanikisha majadiliano ya kuunganisha Zanzibar na Tanganyika ili kuunda hatimaye muungano wa Tanzania. Vyombo vya habari vilitafsiri muungano huo kuwa juhudi za kuzuia ukomunisti kugeuza Zanzibar. Mapinduzi yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar na yanaadhimishwa kila mwaka kama sikukuu ya taifa zima la Tanzania. Na leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza 2021, Watanzania tunaungana na Wazanzibari wote kusherehekea sikukuu ya mapinduzi ya Zanzibar. Na mwaka huu tanange mkubwa utakuwa kati ya Simba na Yanga. Dabi ya Kariakoo inahamia Zanzibar katika Mapinduzi Cup. Mimi nahodha wako Mbwatukadi Ali The Doni. Hii ni The Guardian Digital. Unaweza ukatufuatilia katika YouTube channel yetu ya The Guardian Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.